Sonko kampiga knockout, akaanza kunyamba nyamba.
Whether we ndekni or we kithni, we must be seen. It's not a joke.
Mia was there just in pale kwa car wash. I witnessed, ni kama drama, ni kama video.
Maoni yako ni yepi?
Mimi kulingana na mimi sina maoni. Sina maoni kabisa.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Yes, everything about Kenyans ni maajabu, or it's a wonder. And I have more videos that I found online that will show you exactly what I mean. Today, once again, we are looking at some of Kenya's funniest live news interviews. But before we begin, thank you for subscribing. We are now at 100,000 subscribers. It's unbelievable. And I promise to bring you even more exciting content. And
we are not cooling down any soon. In fact, it might get hotter.
Now, we start with this video of our sister from the mountain, or as they say, Murima.
Akamrukaruka hivi. Hebu kalia hapa kwa kifikifi. Malikuwa na kifikifi na dereva ya kifikifi. Hiyo mama akashangaa, akaona ajui huyu mtu na ajui dereva ya kifikifi. Akaikalia kwa kifikifi. Akasema, akamwambia nataka nikalie hapo, mlipeleke wapi? Siendi. Hiyo mama akapiga duru. Adu makajasa hapo. Akampiga, makampiga, makamwambia nataka kupeleka huyu mama wapi? Akasagaa kuongea, akasimama hivi.
And she's not the only one who struggles to pronounce pikipiki or motorbike correctly. Let's listen to this madam.
Walikuwa wanaenda kuokoa ule mtu wa kipikipi. Wakimuokoa ila mazima moto ikakuja ikawakondolia wote. Alafu ikafanya accident kubwa sana. Hiyo zimamoto iliruhusu breki kutoka Mithero, ikakuza mbiu sana, alafu ikagonga ngari tatu hivi.
And while we are still on the topic of kipikipi, this one narrates a story about two people fighting over a motorbike. And this is exactly how the fight went down. Listen carefully.
Kwanza walikuwa watu mbili. Sasa hiyo watu mbili walikuwa wanajibishana mambo ya pikipiki. Sasa mambo ya mangumi ikaanza. Tang, tang, tang. Ona ule akijibu tang, mwingine anajibu tang. Ona sasa mambo ikawa kama ile ya viti. Wasiki sasa unajua sasa hiyo wakati mwingine amemulikwa ngumi tang, ona mwingine tena anajibu. Na unajua ukienda kukaa watu, meno, ona mambo mbili, meno imwagike ama mapua ikongwe iende kando.
Nikaona mtu anakuja, nikamkaribisha, karibu customer, karibu customer. Nilisikia ku ku kwa mgongo. Nikashindwa ni nini kumeharibika ni nini? Kwani niko nchi nyingine? Akaniambia funga kazi, nikamuuliza si ni saa 1? Nikasikia ku, nikaangukia meroni.
Sasa leo mimi natokea hivi makejani, na kausingizi kengine jo, nasikiaje kuna mtu amenyuria. Kwenda pale nakuta ni ule mori wangu ameacha ugari manze. Sasa soko umeacha ugari. Na gari nani atajaza na nani ndae na unatulajazaga na wewe tao. Hiyo ni ubombo.
Now, people don't usually celebrate accidents, but on this particular day, it was a big celebration. A truck carrying soda overturned. And what happened next was something else.
Na sasa lori ikaanza kumwagika. Kidogo watu wakakuja, hey, lori imemwagika, lori imemwagika. Badala watu waokoe watu ya lori, watu wanaokoa soda. Sasa wacha watu matarafi yaanze kukuja sasa. Watu waka keep distance. Wakasema nini ilikosa? Sasa hata watu waseme mtu anashika tu soda. Yaani kapcha ni kita soda kitongo, unaona mtu anakamata soda namna hii. Don't care.
This is not the only exciting eyewitness Kenya has produced. And I'm proud to say that this country has given us several unforgettable eyewitnesses. Let's start with DJ Kalonje. And not the Kalonje you think you know, but this one, DJ Kalonje Caxton.
Kwa DJ Kalonje Caxton hapo. Sasa ilikuwa mwendo ya kitu saa 5 hapo, tukaitwa hapo tukaambiwa Podfathers mwizi mwizi mwizi, tukamkimbisha na pikipiki, tukakimbia akaingia njia ya chini, tukaenda akafika pahali akaanguka, akaanza kuruka kwa shamba, tukamkimbisha. Haya, akaenda akapanda mwembe, tukaanza kumtafuta kumtafuta, tukamshika kwa mwembe. Sasa hata huyo mwizi tumemshika tukamchapa, ameuawa. Hata sasa sasa anachomeka.
Na ametuhangaisha kwa sana sana.
Now, this one insisted on explaining the incident in English. But as Kenyans like to say, the English was not Englishing.
Naongea Kizungu. A Nissan and a bike. The one who was riding motorcycle was the one who was riding motorcycle got in an incident of a matatu. Incident sijui ni nini. Got in a incident ni kusema ilifanyika hapa, kwani wewe hujasoma?
Sasa uongee hivyo Kiswahili.
It was an incident which happened in the morning.
Nimsaidie.
And also I can say those will
Those are pastors.
And honestly, you don't even need to know English to explain a situation, right? Sometimes even Sheng can get the job done perfectly.
Nimesikia vibaya, jo tumelia na nasema one time siku zote. One time jo tu, jeshi ni ya ground.
Sasa hii jeshi umeongelea jeshi, hii jeshi ambayo ni ya ground ni gani na kwa nini mko leo hapa?
Sisi tuko hapa, sisi tulikuwa mboka, hata tukuwa tuandamane, sisi tulikuwa mboka. Masai nengi, bu bu. Utadu una retaliate mti yangu, una retaliate na diglo. Ikakuwa hivyo. Sasa inabidi una retaliate juu hawezi pigwa pupu na umaintain.
And by the way, do you know Banduki? Okay, let me play you this video, then you'll understand exactly what I mean.
Huyu mama anaishi kwa hii nyumba na huyu mama hana bwana na pia hata anajisumbukana. Huyu mama ako na shida kweli. Alafu sahi tunasikia bunduki na twangala twangala, hata tujui bunduki imetoka wapi, bunduki imetoka wapi, bunduki imetoka wapi, unasikiza? Alafu huo mama anauawa hapa na watoto wake wanne wadogo, hata umewaona. Huyo mama anaenda watoto watateseka na nani? Hiyo jambazi sijui ameiba mali wapi. Koro wanabunga kaa tumedharauliwa sana. Hata mwizi akiiba mahali ni Obunga. Mwizi akitoka wapi ni Obunga. Kwani wezi wote wanatoka watu hapa mtaa yetu hapa. Hata pia sisi tumedharauliwa sana, tutaki maneno.
And speaking of Wezi, Jambazi, the crime, this man openly said he wants to become a Jambazi. And here's why.
These youths are suffering. We are hungry. And we will steal. And go and tell the OCS of Nairobi that let him employ more officers because we are going to be thieves. We need to hit and we'll hit.
But it looks like crime doesn't pay that well after all. This one admitted that he used to be a thug. But after a serious beating, he decided to retire from crime completely.
Nilikuwa mwizi na nikapigwa zaidi mpaka nikaacha wizi. Niliwacha. Mimi sasa nilikuwa mwizi, nilipigwa na mob 3 several times.
Drunkards or Walevi, on the other hand, are not afraid to admit that they are drunkards.
Mimi ni mmoja wapo ya walevi mjini Eldoret. Kwa majina ni Enoch Mrunga.
And did you know that alcohol has benefits?
Sasa mpaka nanona ujolevi tu. Nanona ujolevi, unaona? Nanona ujolevi.
But not everyone gains weight because of alcohol.
Usiniangalie bwana, nimenona. Nimenona kwa sababu ya stress mimi. Mimi ni kukula stress na ninakunywa stress. Nakula stress na kunywa hasira, alafu ninalala mwili inafura.
Now, this is what happens when you speak while you're angry.
Hatutaki kudungiliwa nyama kwa mti. Na mimi nikikasirika na kuanga muluya. Nasema hivi wa mama, sisi hatutaki maneno ya kutungiliwa nyama kwa mti. Tunataka ile nyama tumechinja. Kama ni mbuzi iwe ni mbuzi. Huyu Mungu tunaabudu, Mungu wa Israeli, aliyewaokoa Meshaki, Shadraki, wanaitangwa nani? Abednego, akawatoa kwa moto. Hata sisi atatutoa kwa moto.
We will consolidate. Kisungu kubwa.
Now, the place where you'll find most people speaking this Kisungu Kubwa is one place. You know it, Kisumu.
Collins Otieno Seya, well known as Kisumu Englishman, because of periphrastic, circumlocutory, tautological, brilliant, excellent kind of English, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta.
MGH, CGH, President and Commander-in-Chief of the Defense Forces of the Republic of Kenya, who is aristocrat, plutocrat, presumptuous, audacious, venturesome, adventurous.
Even the Maasais can speak Kisungu Kubwa.
I was born in Crater. Crater. Crater.
Ngorongoro.
Ngorongoro Crater, and part of Ngorongoro Crater they have names also, of Maasai names of some hills there. And Ngitat Hill. We have Round Table.
But let's be honest, not everyone from Nyanza, especially Luo Nyanza, speaks Kisungu Kubwa. This one can't even tell the difference between mpira and opira.
Hiyo pira nimekuja nione na macho kwa macho, kwa sababu mimi naonaga kwa runinga. Sasa leo nimeona hii inaitwa lutukuoni. Unaona lutukuoni hii ya kupika ugali. Kupika. Hii ndio mzuri. Hii inapika kwa ile sufuria inaitwa nyolber.
Tutafanya nini hapa ya duniani? Jamaneni.
Hivyo we are not going to allow that. Mr. Mbaruga, the regional commissioner, Nairobi province, I've spoken with him right now, here, through my phone. I've told him to tell the PPO, whoever is he, to tell this officer, junior officer, not to release this guy from the cell. We don't know the purpose. A person has been beaten like a brukenge.
Politicians have also made it onto this list.
I'm not as foolish as I look.
And we all know that this one had to be there. This time, he decided to sing.
Walemjua Rubeni Ndolo alikuwa ni heavyweight. Sonko kampiga knockout, akaanza kunyamba nyamba.
Now, back in 2011, there was a planned renovation at the parliament, and it was reported that they planned to buy seats worth, listen, 400,000 Kenyan shillings each. It was famously claimed that the chairs could even absorb, well, mnyambo or fat. But still, that price didn't make sense. And that's exactly what Sonko thought too.
Badala sisi wabunge kupewa viti vya 400,000 ama vya 200,000, na sisi kwenda pale tunaenda tu kulala, kwenda kunyamba nyamba ovyo ovyo kwa viti. Kuna wabunge wale unyamba kwa sauti. Ukiweka leather inanyonya mlio wa mnyambo, watu unyambe puf puf.
And Sonko isn't the only politician who enjoys talking about kunyamba.
Kuna watu huko wanataka kunyamba Kenya, watuharibie nini? Hewa, hatuwataki. Waende wakanyambe nyambe nchi zingine.
Away from fats, let's talk about men.
Wanaume wamekuwa wabaya, hata wakipata ng'ombe, kuku wanapita nayo. Tumeshindwa ni nini? Ni njaa gani inawauma hiyo kabisa?
And do you remember Leonard Omusula? The man who went viral because of
Jina utaki? Leonard Omusula.
Well, this is the exact clip that made him famous.
Waachane tu na pombe ipikwe tu roughly. Venye pombe inapikwa
Pikwangwa.
'Cause at the end of the day tunakunywanga kitu yenye si hiyo yenye tunataka.
And finally, we have this man with a very rare and unique talent. He can sound like a baby, and even he can sound like animals.
Sina maoni kabisa.
To be honest, even me, sina maoni. Anyway, with that, let's meet in the next video. And remember to subscribe if you haven't.